Kwa ajili ya wakulima wa mashamba mfereji namba 3 waweze kupata maji.
Hapo zamani awali tulikuwa kama wakati hatujapata mfereji wa umwagiliziaji, tulikuwa tunaziba sisi wenyewe kwa mikono wananchi, ndio maji yanaenda mbugani.
Ni kwa sababu bado tunaendelea na ujenzi.
Lakini hata hivyo tulikuwa tunahangaika sana, unaona, tulihangaika sana watu kusomesha, tulifeli kabisa. Lakini tunashukuru kwa sasa hivi serikali na tunamshukuru Rais kwa kutuona, tunamshukuru sana.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge, huu ndio mfereji wetu mkubwa main kanali yenye urefu wa kilomita 4.43, kwa maana ya kwamba hii unaiona ni mfereji mkubwa, kwa maana ya kwamba hili eneo ni flood area.
Kama unavyoona mfereji tayari unapitisha maji mpaka sasa, na bado tu vipande vidogo vidogo tu, tunaomba atie mkono wake, yani awe na moyo wa uvumilivu kutufanikishia yale yaliyobaki ili tukamilishe.
Inapotokea mafuriko, huu mfereji unafanya kazi mbili kwa ajili ya kukarabati mafuriko na kuweza kumwagilia.
Sasa hivi tunasomesha, tunakula vizuri kama unavyoona maeneo tayari mahindi yale pale, watu tunalima mabustani na nini. Kwa tunamshukuru sana mama yetu.
Ndio kiongozi wa mbio za
Mimi nipende kushukuru serikali kwa kutuletea huu mradi, ambao huu mradi tutanufaika wakulima wengi, ambao huu mradi ni kwa ajili ya kilimo cha mpunga, kwani tuna kilio cha muda mrefu.
Hizi ndio jitihada za Daktari Samia Suluhu Hassan. Karibisha hapa tuweze kukagua mradi na baadaye kupokea maelekezo yako. Karibu sana.
Sasa kilio chetu, huu mradi ukikamilika, kitakuwa kimeisha na manufaa yetu tayari tutakuwa tumesha yaona. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea huu mradi, ndoto zetu zitakuwa zimetimia.
ya kuleta maji
Kwanza kabisa napenda kumpongeza mama yetu Mama Samia kwa kilio chetu kwenda kutuona sana sana kama vilimo vya mpunga mfereji, tunamshukuru sana.
Ukifika hapa kabla ya kuvuka barabara, ndio tunakutana na mfereji wetu mkubwa huu hapa ambao utakuwa unamaliza maji kwenye mifereji yetu midogo.
Ila kwa sisi wana Ilemba, sisi wakina mama bado tuna kilio, tunaomba kumuongezea mama yetu atuangalie.
Hapa tuliposimama ndio mfereji wetu namba 3 tunaojenga na
Tunaomba kituo cha afya, tunajifungulia nje, tunazalia nje, tunaomba mama atufikirie, atuangalie.
ambao kuna mafuriko, kuna pamoja na hilo, kiongozi wa mbio za Mwenge Taifa, kila mfereji unaojengwa tunajenga na barabara kwa ajili ya kuwasaidia wakulima kutoa mazao yao shambani.
Kwa upande wa mfereji, mimi naona mama ametufikiria, ametuona, kwa sababu nakuta wengine tumetelekezwa na mabwana zetu, tunahangaika, tunategemea huu mfereji. Utaenda hata kwenye kibarua, utafanya kibarua, utakujulisha watoto, utasomesha watoto. Kwa kweli mimi na hilo naomba Mwenyezi Mungu ambariki mama yetu, miaka tena iendelee.
Kitongoji cha Mbale wanahangaika namna ya kupanua.
Sina cha kusema, kilio chetu kikubwa mama, tunaomba tufikirie kituo cha afya.
Kwa hiyo kupitia skimu hii tutajenga barabara zenye urefu. Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kwa mkoa wa Rukwa inaendelea na upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa miradi 33 na mabwawa matano ambao hadi sasa wahandisi washauri wanaendelea na usanifu huu. Sambamba na hilo, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji inaendelea na utekelezaji wa ujenzi wa skimu mbili za umwagiliaji katika mkoa wa Rukwa. Miradi hiyo ni Ruafi Katongoro uliopo wilaya ya Nkasi pamoja na mradi huu wa Ilemba uliopo wilaya ya Sumbawanga. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge ya Uhuru Kitaifa 2025, mradi wa umwagiliaji Ilemba una ukubwa wa hekta 1650. Mradi huu unajengwa na mkandarasi MS Serengeti Limited kutoka Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi bilioni 21 milioni 33 72,814 na senti 63. Kazi za ujenzi zilianza tarehe 22 mwezi wa 6 2023 na kutegemea kukamilisha tarehe 23 mwezi wa 12 2025. Kazi ya ujenzi imefikia asilimia 38 hadi sasa. Hadi sasa mkandarasi amelipwa jumla ya fedha za Kitanzania bilioni 5 milioni 791 laki 5 na 65 989 na senti 6. Kati ya fedha hizi, fedha kiasi cha fedha bilioni 3 milioni 154 laki 9 na 60 922 na senti 19 ni malipo ya awali.
Kwa sababu mradi huu wa umwagiliaji ambao tumekuja kuuona ni miongoni mwa miradi ambayo inaenda kuleta tija kwa wajasiriamali mbalimbali pamoja na wakulima wetu ambao wanatumia mabonde haya. Ni imani yangu kupitia taarifa ambayo imesomwa, kila mmoja anaendelea kupata manufaa juu ya mradi huu ambao unaendelea kutekelezwa na utakapokamilika kwa uweledi na kama ambavyo umekusudiwa. Mradi huu ingelikuwa serikali haiwajali wananchi kupitia ngazi mbalimbali.